Umekata tamaa, pengine umevunjika moyo, kila kitu kwako ni afadhali ya jana. Mungu wetu anakuona, mtetezi Yesu yupo, vumilia. Ndugu zako wa karibu wamekutenga, mtetezi Yesu yupo, vumilia. Usiwatazame wanadamu, nao hao wameumbwa kama wewe. Mtazame Mungu juu, vumilia. Usiwatazame wanadamu, nao hao wameumbwa kama wewe. Mtazame Mungu juu, vumilia. Vumilia, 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 vumilia mama yangu, vumilia. Majaribu bado yapo mama, vumilia, bado tuko safarini ya kwenda mbinguni. Vumilia, tusonge mbele wapendwa, tuvumilie, vumilia, vumilia, vumilia. Usichoke njiani mama. Watumishi wengi wa zamani walivumilia pamoja na mateso waliopitia, walimtumaini Mungu. Stefano alipigwa mawe kwa sababu ya Injili. Wokovu ni gharama, ndugu yangu, songa mbele. Paulo na Sila walifungwa gerezani kwa sababu ya Injili. Yohana alitobolewa macho, alimtumaini Mungu. Paulo na Sila walifungwa gerezani kwa sababu ya Injili. Yohana alitobolewa macho, alimtumaini Mungu. Jipe moyo mpendwa mwenzangu, haya yote yana mwisho.
Usirudi nyuma mama, vumilia, jipe moyo.
Twende moja kwa moja katika neno la Bwana. Ujumbe wangu una kichwa kinachosema uamsho wa siku za mwisho. Uamsho wa siku za mwisho. Na jana nilipata nafasi ya kueleza kwa kiasi kidogo namna ambavyo ni vigumu kutofautisha maisha yako ya kawaida na maisha ya imani. Ni vigumu kutofautisha. Kwa lugha nyingine, haiwezekani ukawa na maisha yako pembeni na maisha yako ya imani. Kama umeokoka na unampenda Yesu na umemchagua Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ni jambo lisilowezekana kabisa ukawa na maisha yako mwenyewe, hilo likawa fungu lingine, na ukawa na maisha yako ya imani na hilo likawa fungu lingine. Tuliona namna ambavyo wenzetu wa imani tangu Agano la Kale, namna ambavyo maisha yao ya kila siku yalikuwa ni maisha ya kumwishia Mungu katika jambo lolote na katika namna yoyote na mahali popote walipokuwa, walimuishia Mungu na walikuwa ni wawakili wa Mungu katika kipindi ambacho Bwana aliwapa uhai chini ya jua. Kwa sababu ni afadhali haya maneno yasingekuwa kweli, lakini nataka kudeclare, kutangaza, kusema wazi jioni hii leo masikioni pa kila mtu anayenisikia duniani na kila mtu anayeiona ya kwamba hili neno la Mungu ni kweli na hakika. Jamani, haleluya. Maandiko yanasema hakuna mtu atakayemuona Mungu. Hakuna. Na Mungu akisema hakuna, hakuna lugha nyingine ya kupoza maneno haya au ya kuyapamba maneno haya au ya kuyarekebisha maneno haya. Anasema tafuteni kwa bidii. Neno lile kwa bidii maana yake kwa jitihada, maana yake kwa juhudi, maana yake jambo hili sio la mchezo. Jambo hili ni la kiwango cha daraja ya juu kabisa. Iwepo bidii ya kutosha, iwepo jitihada ya kutosha. Akainuka akaenda akauliza, ni akina nani waliotufikisha hapa? Maana alikuwa ni kijana mdogo. Nadhani kwenye rekodi ndiye ambaye alikuwa ni mfalme mwenye umri mdogo kuliko mfalme yoyote. Ni akina nani waliotufikisha hapa? Watu wakasema wengine bado wanaishi, watu wanaotumikia miungu, watu wanaotumikia mashetani, watu wanaopotosha watu, watu waliobadilisha sheria ili watu wamwache Bwana, ili watu wasimtii Mungu, ili watu waenendende kwenye njia chafu, ili watu wamtukane Mungu, ili watu waishi maisha ya dhambi, ili kwenye familia kuharibike, ili kwenye ndoa kuharibike, ili kwenye jamii kuharibike. Watu hao wanaishi. Akasema naanza na hao. Ile vita ya Yoshua na uasi haikuwa vita ya kawaida. Akaanza na hao. Alipomaliza na hao, akaenda kwenye maeneo ambayo ibada za kipagani zilikuwa zinafanyika. Akaenda mji mmoja, mtaa mmoja, kilele kimoja, kona moja, pango moja, mpaka akamaliza. Alipomaliza kufagia uchafu kwenye jamii yake, akauliza, na haya makaburi ni akina nani haya? Wakamwambia haya ni makaburi Ya miongoni mwa wale waliokuwa kilele, kidedea, kinara cha kuongoza watu katika uovu, akasema yafukuliwe makaburi. Sijawahi kuona matengenezo makubwa katika Israeli kama haya. Nasema sijawahi kuona matengenezo makubwa katika Israeli kama haya. Yaani makaburi yalifukuliwa, mifupa ya watu waliopotosha watu, ya watu walioongoza watu kwenye uovu, ya watu waliofundisha uasi, ya watu waliosimamia uovu, ya watu waliosimamia ukatili, watu mifupa yao ilifukuliwa. Kaburi baada ya kaburi, ulikuwa ni msako wa kufukua makaburi. Na unaweza ukaona uso wa mfalme ulivyobadilika alipomaliza kufukua makaburi. Maandiko yanasema hivi, mifupa yao ikapigwa moto, mtu mmoja baada ya mwingine, na majivu yao yakatupwa huko. Matengenezo yana gharama. Matengenezo yana maamuzi magumu. Matengenezo yana gharama. Matengenezo yana maamuzi magumu. Na unaweza ukaona uovu unapoingia kwenye jamii ya watu wanaoitwa kwa jina la Bwana, uasi unapoingia kwenye jamii ya watu wanaotazamiwa kuwa ni watakatifu, moja ya vitu ambavyo vitafanyika ni kusahaulika kwa neno la Bwana, ni kusahaulika kwa neno la Mungu. Ibada inakuwa mzigo. Ibada inakuwa mzigo. Wale ambao mmeokoka zamani unaweza ukaelewa namna ulivyoifurahia ibada miaka ile unaokoka na namna unavyoifurahia ibada sasa. Muda unaotenga kwa ajili ya Mungu wakati ule na muda unaotenga kwa ajili ya Mungu sasa, muda unaomkaribia Mungu kipindi kile na sasa, unaweza ukasema mwenyewe hali ya kiroho ya maisha yako na hali yako ya maisha ya mahusiano yako ya Mungu iko vipi. Unaweza ukaamua mwenyewe. Mimi sikuja hapa kumhukumu mtu yoyote. Unapofika mahali unaona Mungu anakupotezea muda, unapofika mahali unaona ibada inakupotezea dili, unapofika mahali unaona ibada inakuchelewesha, unapofika mahali unaona ibada haikupeleki, haikufanikishi maisha yako, unapofika mahali unaona Mungu hana thamani, unapofika mahali unamfanya Mungu kama mwanasesere. Moyo wa mtu unaenda mbali na Mungu, na viwango vya utakatifu vya mcha Mungu vinakwenda mbali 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 kabisa. Anapokuja kwenye ibada anakuja kutimiza wajibu. Anapokuja mahali pa ibada anakuja kama sheria tu. Moyo wa mtu huyu hauna shauku, moyo wa mtu huyu hauna hamu. Na ndio maana akikaa kwenye ibada saa zote anatazama muda wake, saa zote anatazama muda wake, saa zote anatazama muda wake, kwa sababu muda wa Mungu kwake ni kitu kisicho na thamani. Maandiko yanasema tafuteni kwa bidii, tafuteni kwa bidii, tafuteni kwa bidii, tafuteni kwa bidii, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Tafuteni kwa bidii, tafuteni kwa bidii, tafuteni kwa bidii utakatifu, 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 utakatifu. Kwa sababu kama mtu hawezi kuwa na utakatifu, hawezi kumuona Mungu. Watu katika siku za mwisho wanasikiliza mafundisho ya mashetani na mafunuo ya mashetani, na wanasema haiwezekani kuwa mtakatifu duniani. Mungu anasema inawezekana, shetani anasema haiwezekani, mapepo yanasema haiwezekani, wanadamu wanasema haiwezekani, majini yanasema haiwezekani, dini za wanadamu zinasema haiwezekani, serikali za wanadamu zinasema haiwezekani, lakini Mungu katika neno lake anasema inawezekana. Na watu wamechagua kusikiliza mafundisho ya mashetani, wamelikataa neno la Bwana. Niko hapa jioni leo kusema Mungu atabakia kwa kweli na watu wengine wote ni waongo. Inawezekana kuwa mtakatifu. Sema amina. Sema amina. Kama shetani kwenye ulimwengu wake wa uovu anaweza kukaa akaandaa na kupanga na kutuma Kila aina ya tabia za uovu na uasi na ukorofi na vita na mauaji na kila aina ya uchafu. Kwa nini Mungu aliyeziumba mbingu na nchi adhaniwe kuwa mnyonge namna hii? Naiuliza dunia, kwa nini Mungu adhaniwe hana uwezo wa kuokoa, hana uwezo wa kumpa mtu mmoja maisha safi? Kwa nini shetani awe na uwezo wa kumfanya mtu mmoja akawa muovu na mbaya na mbaya na mbaya, alafu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi asiwe na uwezo wa kuokoa maisha ya mtu mmoja, asiwe na uwezo wa kubadilisha maisha ya mtu mmoja, asiwe na uwezo wa kurejesha maisha ya mtu mmoja? Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Nataka nilihubiri neno hili kwa ujasiri ya kwamba Mungu anao uwezo wa kulirejeza kanisa. Mungu anao uwezo wa kuliponya kanisa. Mungu anao uwezo wa kumsamehe mtu mmoja. Mungu anao uwezo wa kumsamehe mtu fulani. Mungu anao uwezo wa kukusamehe maisha yako. Mungu anao uwezo wa kuingia kwenye maisha yako. Kama ulikuwa na kiu ya pombe ikakatika, kama ulikuwa na kiu ya umalaya ikakatika, kama ulikuwa na kiu ya ulevi ikakatika, kama ulikuwa na kiu ya uzinzi ikakatika, kama ulikuwa na kiu ya madawa ikakatika, kama ulikuwa na kiu ya sigara ikakatika, kama ulikuwa na kiu ya uaji ikakatika, kama ulikuwa na kiu ya ujambazi ikakatika, kama ulikuwa na kiu ya maasi ikakatika. Iko nguvu katika jina la Yesu Kristo iwezayo kubadilisha moyo wa mwanadamu. Iko nguvu katika jina la Yesu Kristo. There is power, there is power, there is power in the name of Jesus. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Iko nguvu. Nasema iko nguvu. Nasema iko nguvu. Unajua kuna watu wameenda mbali na Mungu mpaka wamekata tamaa. Hawaamini tena wanaweza kurejea. Hawaamini tena wanaweza kusimama. Hawaamini tena wanaweza kuiona ile neema iliyowahi kuwafunikia wakati fulani. Nataka nikuambia Mungu hajabadilika. Bado anamiliki na bado anatawala na bado ameketi katika kiti chake cha enzi. Ana uwezo wote, ana nguvu zote, ana mamlaka yote, ana utukufu wote. Nataka nikwambie yuko hapa jioni ya leo. Amenituma niliseme neno hili ya kwamba bado ana uwezo wa kuwatenga watu na uovu na uasi, wakatembea katika utakatifu katika maisha haya ya sasa na katika ulimwengu huu wa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Tito anatuambia neema ya Mungu iwaokoao wanadamu wote imefunuliwa, na ile neema imepewa kazi, na ile neema imepewa jukumu, na ile neema imepewa wajibu. Ile neema ni neema inayookoa, nayo inatufundisha kukataa ubaya, inatufundisha kukataa uovu, inatufundisha kukataa uchafu, tupate kuishi katika maisha ya imani, katika maisha ya utakatifu, na katika maisha ya kiasi, na katika maisha ya kumcha Mungu katika ulimwengu huu wa sasa. Tito 2:11. Tito 2:11 anasema Mungu inawezekana, inawezekana, inawezekana. Ninaongea na mtu mmoja ambaye ananiona kwenye media, nasema hivi, kwa Mungu inawezekana. Inawezekana kiu ya pombe kuacha, inawezekana kiu ya uovu kuacha, inawezekana kiu ya uzinzi kuacha, inawezekana kiu ya dhambi kuacha. Iko nguvu katika jina la Yesu Kristo inayong'oa na kukata na kuharibu uwezo wa nguvu ya anguko na kurudi nyuma. Sema amina. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nini kinachoendelea sasa katika mataifa? Ziko jamii sasa hivi huwezi kuhubiri ujumbe huu. Ukihubiri ujumbe huu unajiweka kwenye matata makubwa sana. Wanakuambia unaingilia uhuru wa watu, unatisha watu, unawanyima watu ridhaa ya kuishi maisha wanayotaka. Kwa hiyo usihubiri utakatifu. It is so embarrassing when you preach holiness to the lives of people. People cannot be holy. Ndicho kinachoendelea duniani.
Na hiyo kampeni ya Ibilisi inatoka taifa hadi taifa. Hiyo kampeni ya shetani inatoka jamii hadi jamii. Hiyo kampeni ya kuzimu inatoka serikali moja kwenda serikali nyingine. Hiyo kampeni ya giza inatoka mabunge moja kwenda mabunge mengine. Watu wanapitisha sheria za kuhalalisha dhambi, watu wanapitisha sheria za kuhalalisha uovu, watu wanapitisha sheria za kumtoa Mungu katika jamii za watu. Tunapoelekea katika kipindi cha siku za mwisho, wakati ambapo Mungu anakwenda kuachilia uamsho wa kumalizia safari, ninazungumza na kanisa mahali popote linaponisikia, liwe tayari kwa mapambano, kwa sababu Ibilisi hatafurahia kuona tunahubiri utakatifu. Ibilisi hatafurahia kuona tunasimamia utakatifu. Ibilisi hatafurahia kuona tunatangaza utakatifu. Ibilisi hatafurahia kuona tunasema ya kwamba inawezekana kuokoka, inawezekana kuishi maisha safi. Yuko tayari uwe na dini, yuko tayari ubatizwe, yuko tayari upate komunio, yuko tayari hata wakati mwingine uwe mshirika wa kanisa la mahali, lakini hayuko tayari kukuona unasimama katika maisha ya utakatifu. Kwa wale watakaosimamia maisha ya haki, maisha ya utakatifu, watakutana na vita na ghadhabu kali ya Ibilisi, na analiandaa kanisa liwe tayari. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaita wanawake watakaosimama katika utakatifu. Mungu anaita wanaume watakaosimama katika utakatifu. Mungu anaita wazee watakaosimama katika utakatifu. Mungu anaita vijana watakaosimama katika utakatifu. Mungu anaita mabinti watakaosimama katika utakatifu. Mungu anaita viongozi watakaosimama katika utakatifu. Mungu anaita wanadamu watakaosimama katika utakatifu. Mungu analiita kanisa litakalosimama katika utakatifu. Ninaamini hii ndio saa ya kutangaza ya kwamba Baba anasimama na watu wake na kitaeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu atakayelifumba kinywa kanisa. Hayupo. Hayupo. Kanisa la Matendo ya Mitume, Ibilisi alikasirika akataka alifumbe kinywa kanisa. Wakati ule wakina Petro, wakati ule wakina Yohana, wakati ule wakina Tadayo, wakati ule na walikataa kunyamaza, wakasema chagueni nyinyi wenyewe kwamba tutamtii Mungu ama wanadamu, lakini sisi hatuwezi kuacha kutangaza kile tunachoamini ni kweli. Watu wakaokolewa, wanawake wakaokolewa, wanaume wakaokolewa, vijana wakaokolewa, wazee wakaokolewa, kanisa likawa moto. Tunahitaji utakatifu ambao pasipo huo hakuna mtu anayeweza kumuona Mungu. Soma pamoja nami waraka wa kwanza wa Petro. Soma pamoja nami waraka wa kwanza wa Petro. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 13 mpaka mstari wa 17. Waraka wa kwanza wa Petro 13:17. Neno la Mungu linasema, kwa hiyo vifungeni viuno vya nia zenu na kuwa na kiasi, mkitumainia kwa utimilifu ile neema mtakayoletewa katika ufunuo wake Yesu, kama watoto wa kutii, msijifananishe. Neno la Mungu linasema kama watoto wa kutii, watoto wa Mungu, wana wa Mungu, watoto wa kutii, msijifananishe. Msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu. Maana kuna nyakati zile za awali tulitembea katika maisha yale mabaya, tulitembea katika uovu, tulitembea katika dhambi, Tulifanya kila aina ya machukizo, lakini tulipokutana na Yesu akatusamehe. Yesu akatutakasa. Yesu akatupa kutembea katika nuru na kuishi maisha ya utii kama wana wa utii, maisha matakatifu. Ule mstari wa 14 anasema kama watoto wa kutii, msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu. Kiwango cha utakatifu ni kipi? Nani ndiye standard ya utakatifu wetu? Kiwango, kiwango, kiwango. Yani standard ni ipi? Kiwango ni kipi? Kiwango kinachotazamiwa kwenye maisha yetu ni kipi? Unajua, ukijua kiwango utajua unatakiwa kufanya nini. Unapokuwa kwenye mtihani unajua unatakiwa ufaulu kwa kiwango gani uweze kwenda kiwango kingine. Unakuwa unaelewa unahitaji kuweka jitihada ama umakini ama uangalifu kwa kiwango gani, kwa sababu unaijua standard. Standard, kiwango cha utakatifu ambacho kinatakiwa ni kipi? Maandiko yanatusaidia kuelewa kiwango cha utakatifu. Kiwango cha utakatifu. Bali kama yeye aliyewaita alivyo, yani kama yeye alivyo, kama yeye alivyo. Nani huyo? Mungu. Kama yeye alivyo mtakatifu, kama yeye. Maandiko yanasema kama yeye, kama yeye alivyo, kama yeye, kama yeye. Biblia inasema ni kama yeye Mungu, kama Mungu, kama yeye alivyo. Hii sio kitu ya kitoto. If this is the standard, kama hii ndio standard. Na ndio maana nasema ujumbe wa leo ni utakatifu na kupandisha ama kuongeza ama kutoka kwenye ile level ya kawaida, ile ya mazoea, ile ya kizembe, ile ya kutokujali, ile ya kutokuwa makini, ile ya kutokuona vitu hivi ni vya maana, kuondoka kwenye hiyo level na kwenda kwenye level ambayo Mungu anaitaka. Anasema kama yeye, sio kama binadamu, kama yeye, kama yeye alivyo. Hii kitu ingie kwenye moyo wako sawa sawa. Yaani nataka ipenye ndugu yangu. Yaani iingie kwenye mtima wa moyo wako, kwenye kina kule ndani. Yaani watakatifu wa Bwana tuelewe kiwango. Anasema kama yeye alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni. Sijui kama Biblia yetu ya Kiswahili hii tunaielewa sawa sawa. Kama yeye alivyo, kama yeye alivyo. Wateule wa Dar es Salaam, Mungu anasema kama yeye alivyo, kama yeye. Sio kama mtu fulani, kama yeye, kama yeye alivyo. You know this is very serious. This is more than I can tell. Kwa nini Yosia aligalagala? Kwa nini Yosia aliomboleza? Kwa nini Yosia alianguka mbele za Mungu? Kwa nini Yosia alichana mavazi yake? Kwa nini Yosia alituma mtu kwa nabii amuulizie hivi hatima yangu na ya jamii yangu na ya nchi yangu itakuwa wapi? Kama hiki ndicho kiwango, if this is the standard. Ama mama, Mungu atusaidie. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Unajua mtu ambaye Mungu anamtazama ni mtu yule anayelisikia neno lake, na anapolisikia neno lake analipa thamani kwenye moyo wake, analipa uzito kwenye moyo wake. Tumefika wakati ambao mtu anaweza akasikia mahubiri, akasikia ujumbe, vijana wa siku hizi wanasema akachukulia poa tu, akachukulia kawaida tu. Lakini Yosia hakuwa hivyo. Yosia alipolisikiliza neno la Mungu, maandiko yanasema alianguka mbele za Bwana, maandiko yanasema aligaragara mbele za Bwana, maandiko yanasema aliomboleza mbele za Bwana, maandiko yanasema alilia mbele za Bwana, maandiko yanasema alirarua mavazi yake, maandiko yanasema alitaka kujua hatima ya maisha yake. Na Mungu akasema, kwa kuwa una aina ya moyo ambao ninautaka, rehema imeachiliwa kwenye maisha yako. Kuna watu hawajali sasa hivi. Kuna watu hawajali.
Anaweza kumtukana mama yake, anaweza kumtukana baba yake, anaweza kumtukana bosi wake, anaweza kumtukana mchungaji. Kuna watu hawajali mamlaka, kuna watu hawaheshimu mamlaka, kuna watu hawajali chochote. Lakini nataka nikuambie standard ambayo kama mtu asipokuwa nayo mbingu haioni. Sasa ndugu yangu, inamsaidia nini mtu akipata ulimwengu wote lakini akaikosa mbingu, akaikosa mbingu? Tunapozungumza uamsho, tunazungumza pia utakatifu, tunazungumza hatari ya mtu kuikosa mbingu. Na watu wanazungumza msitishe watu, watu wanazungumza msitishe watu, mnatisha watu eti kwamba wataikosa mbingu, mnatisha watu na maneno ya utakatifu. Nani anaweza kuwa mtakatifu bwana? Hapa duniani hakuna utakatifu, haiwezekani kuishi maisha matakatifu. Swali langu ni hili, wewe na Mungu nani mkweli na wewe na Mungu nani mwongo? Tumwamini Mungu, tukuamini wewe? Wanasema kitabu hiki kimepitwa na wakati, kitabu hiki ni cha zamani sana, kitabu hiki kimezeeka, lakini maandiko yangu yananiambia neno la Bwana ni jipya kila siku, neno la Bwana lina nguvu kila siku, neno la Bwana linatenda hata sasa, linatenda hata sasa, linainua viwete hata sasa, linaponya vipofu hata sasa, linafungua viziwi hata sasa, linatakasa hata sasa. Neno la Bwana ni nuru, neno la Bwana ni taa, hata sasa lina nguvu. Tulipe thamani tuone kazi yake. Ndio maana jioni leo unakwenda kuponywa. Ndio maana jioni leo unakwenda kufunguliwa. Ndio maana jioni leo unakwenda kutendewa. Kama unalipa thamani neno hili kwenye moyo wako, msiba wako unafika mwisho jioni leo, tabu yako inafika mwisho jioni leo, maumivu yako yanafika mwisho jioni leo. Iko nguvu katika neno la Bwana, iko nguvu katika neno la Bwana, iko nguvu, iko nguvu. Sema amina. Sema amina. Sasa hivi Ibilisi anataka tushirikiane. Tushirikiane jamani, maana hata sisi siku hizi tunaokoka. Tushirikiane jamani, maana hata siku hizi na sisi tumeruhusu kuokoka. Huo wokovu wa ruhusa huo ni wokovu bomu ambao sijawahi kuona duniani. Kwa sababu wokovu mpaka mama akubali, wokovu mpaka baba akubali, wokovu mpaka mzee yule akubali, wokovu mpaka ukoo ukubali, wokovu mpaka bosi akubali, wokovu mpaka mume akubali. Huo ni wokovu feki. Wokovu wa Mungu hauhitaji ruhusa ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, amina. Mimi ni mtoto wa askari. Baba yangu ni askari. Baba yangu ni askari. Na si tu kwamba ni askari, baba yangu ni Mkuria. Lakini niliokoka nina miaka 24. Niliokoka nikiwa kijana mdogo, nikiwa kijana mbichi, bado niko kwenye mikono ya baba yangu aliye na mamlaka yote kwenye maisha yangu. Ilipofika wakati wa kuokoka, niliokoka sikuangalia sura yake, niliokoka sikuangalia kabila lake, niliokoka sikuangalia dhehebu lake, niliokoka sikuangalia dini yake, niliokoka sikuangalia niliokoka nikatoka mzima mzima, alafu nikaondoka mzima mzima. Litakalokuwa na liwe. Imefika wakati watakatifu tusimame na Yesu tuliyemwamini. Litakalokuwa na liwe. Imefika wakati usimame na Yesu. Litakalokuwa na liwe. Usiogope sura zao, usiogope dini zao, usiogope vikao vyao, usiogope madhehebu yao, usiogope imani yao, kwa sababu Mungu mwenyewe atasimama na watu wake, atasimama na watu wake, atasimama na watu wake. Iko hofu kwenye nyumba ya Mungu, ndio maana utakatifu umepungua. Iko hofu kwenye maisha ya watu, ndio maana utakatifu umekwenda chini. Iko hofu kwenye maisha ya watu. Nimekuja na neno la Bwana, anasema msiogope, anasema msiogope, pandisha viwango, pandisha viwango. Siogope makofi. Hata watakatifu wa zamani walipigwa makofi wakasonga mbele. Usiogope kufukuzwa. Hata watakatifu wa zamani walifukuzwa wakasonga mbele. Usiogope kukataliwa. Hata watakatifu wa zamani walikataliwa lakini walisonga mbele. Usiogope jela. Hata watakatifu wa zamani akina Paulo, akina Sila, akina Petro walitiwa magerezani lakini walisonga mbele. Imefika wakati wa kusimama katika utakatifu. Nyabii za wanadamu zijue, serikali za wanadamu zijue, wazazi na marafiki wajue, mitaa yote ijue ya kwamba inawezekana kuishi maisha safi. Sema inawezekana. Sema inawezekana. Sijaelewa vizuri. Hebu weka Biblia yako pembeni. Weka Biblia yako pembeni. Nataka kuona mtu mmoja anasema inawezekana hapa. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako.